Allah. MADAD YA JAILAANI, MADAD YA JAILAANI, أغثنا يا غوث، MADAD YA JAILAANI. Allah, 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 MADAD YA JAILAANI, marhaba, أغثنا يا غوث. Allah, إني في المنام رأيت إمامي، كنت بالنظام سميت اليماني.
Ndio maana utasikia kuna watu wanajiita Al-Qadiria. Qadiria manake ni wafuasi wa Abdul Qadir Al-Jailani.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أهل البدع والضلال. قال الله تبارك وتعالى وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Watukufu Islam, khutba yangu ya leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala nitaelezea ubaya wa Muislamu kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, alistighathatu lighairi llahi subhanahu wa ta'ala, kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah, jambo hili huzingatiwa kwamba ni shirki, na yawezekana kuna Waislamu mpaka leo ni Waislamu lakini bado wanataka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hili ni shirki. Na wanawachuoni wa aqida wanatueleza kwamba maana ya shirki ni sarfu al-ibadati li ghairi llah, ni kuielekeza ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Na yoyote ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo hatoipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia siku ya kiyama hatopata watu wa kumsaidia. Ndugu zangu Waislamu, maudhui hii ya kutaka msaada, kuomba kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala,
Ni jambo ambalo lafanyika sana kwa wanaume pamoja na akina mama. Yawezekana mtu hata kama anataka kufanya biashara hawezi kufungua biashara yake mpaka aende katika mizimu. Kuna mwanamke hawezi kuolewa mpaka aende kwa waganga kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anna almasajida lillahi, na kwa hakika misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahadan, msimuombe pamoja na Allah mtu yoyote. Ikifikia hatua ya kwamba wataka kuomba, Allah subhanahu wa ta'ala asema fala tad'u ma'a Allahi ahadan, usiombe pamoja na Allah chochote. Ahadan, yoyote, ima awe ni mtu au asiwe ni mtu. Maadamu unaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hairuhusiwi katika dua yako hiyo kumuingiza asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fad'u Allah mukhlisina lahu ddin, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fad'u Allah, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina, hali ya kumtakasa katika dini. Yani wakati unaomba dua yako isiwe na shirki ndani yake, kwa sababu kuna watu wanaomba kupitia mizimu ya mababu zao, mababa zao, mabibi zao. Mtu anaomba dua kupitia mizimu. Dua ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala asema mnapoomba fad'u llaha mukhlisina lahu ddin, mnapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi ile dua itakaswe kwa ajili yake. Ndani ya dua usimuingize ambaye hahusiki katika dua. Kwa nini? Kwa sababu dua ni ibada. Kama ambavyo unapokuja kuswali huwezi ukasema naswali kwa ajili ya mama na Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani. Hiyo itakuwa ni shirki. Kwa hiyo hivyo hivyo katika kuomba, unapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yako, moja kwa moja muelekee yeye. Siweze kusema kupitia mabaraka za mashehe, mabaraka za masharifu, baraka sijui za mababu na kina nani. Haya mambo ni shirki katika dua, kwa sababu si katika mafundisho ya Qur'an wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatufundisha mafundisho hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uuhu mukhlisina lahu ddin. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa aqimu wujuhakum, nasimamisheni nyuso zenu, inda kulli masjidin, mnapokuwa katika misikiti, wad'u llaha, na mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasa yeye katika dini. Qala Allah subhanahu wa ta'ala lahu da'watul haqqi walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay'in illa kabasiti kaffayhi ila alma liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'aul kafirina illa fi dalal. Allah subhanahu wa ta'ala asema lahu da'watul haqqi, kwake ndiyo kuna wito wa kweli. Walladhina yad'una min dunihi, na wale wanaoomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ile mizimu unayoiomba, Allah sema la yastajibuna lahum bishaiin, hiyo mizimu, hiyo miungu, hayo mapango, hayo makaburi hayawezi kukujibu chochote, hayawezi kukusikia wala hayawezi kuitikia dua yako. Maana watu wanaghurika wanapoona makaburi ya masharifu, au akiambiwa hili ni kaburi la sharifu, basi mtu hawezi kuomba dua eti mpaka aende kwenye kaburi lile, au aombe dua yake kwa Allah kupitia kaburi La sharifu yule au shekhe huyo. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni shirki na lamtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu katika ibada, miongoni mwa ibada ni dua. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo kama ibada hii utaielekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wakati huo utakuwa umefanya jambo la shirki. Na kuna wenzetu Waislamu wenzetu, kuna mfano watu wa maulidi, kuna baadhi ya watu utawasikia wakisema madadi ya Jailani, aghithna ya ghauthun, wanasema twataka msaada, madadi ya Jailani, aghithna, twataka msaada, ewe Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, tupe msaada, aghithna, twataka msaada. Huyo anayesema haya maneno anamwambia mtu ambaye ameshakufa. Hivi kweli mtu aliyekufa anaweza kusikia dua yako na akaijibu? Hawezi kusikia dua yako wala hawezi akaijibu dua yako. Sheikh Abdul Qadir yuko huko, wewe uko Tanzania, unasema madadi ya Jailani, tupe msaada ewe Jailani. Mumemfanya Abdul Qadir Al-Jailani ni sawa na Mungu. Ndio maana utasikia kuna watu wanajiita Al-Qadiria. Qadiria manake ni wafuasi wa Abdul Qadir Al-Jailani. Wanapofanya ibada zao hawaombi dua, lazima waombe kupitia huyu shekhe. Wamemfanya huyu shekhe kama ni mzimu, hawawezi kutatuliwa matatizo yao ila kupitia huyu shekhe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasa katika dini. Ala lillahi dinul khalis, na mtambue kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kuna dini iliyotakasika. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wametengeneza kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakatengeneza vipenzi, wametengeneza auliya, vipenzi. Ma na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii kuna washirikina ambao walitengeneza miungu, miungu hiyo ikawa wanaiabudu. Wakiulizwa wanasema ma na'buduhum, hatuwaabudu illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, lengo letu twataka watusogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zulfa manake tuwe karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hatuwezi kufika kwa Allah kupitia matendo yetu, tuna madhambi mengi, kwa hiyo tunaomba dua kupitia hawa. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo akalikataa, akasema ala lillahi dinul khalis, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakubali shirki, dini yake iko mbali na shirki. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliotengeneza kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala vipenzi. Ma na'buduhum, wanasema sisi hatuwaabudu illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, lengo letu watusogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo ni shirki. Unapoomba dua basi omba moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washirikina wa zamani walikuwa wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala anaposema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Allah anasema fa idha rakibu fil fulki au fil bahri, ilikuwa washirikina wanapokuwa baharini, wanapokuwa katika jahazi, kisha siku hiyo bahari ikachafuka, da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, wale washirikina wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina Lahu dina, hali ya kumtakasa katika dini, yani kana kwamba hawana miungu mingine, wanamsahau Lata wal Uzza wa Manata, wanawasahau. Kwa nini? Kwa sababu wanajua anayeondosha matatizo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema falamma najjahum ila albarri, lakini tukiwaokoa tukiwaleta nchi kavu, idha hum yushrikuna, utawaona wanaendelea kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo washirikina walikuwa wanamuelewa Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa wanapomuomba, wanapokuwa na matatizo hawamshirikishi na kitu chochote. Lakini leo kuna Waislamu ni waumini, mtu ajita na imani, lakini kila siku yeye na waganga, kila siku makaburini, kila siku katika mapango aenda kuomba. Ndugu zangu katika imani, hili jambo linaharibu Uislamu wako. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, wengi wao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ila utawakuta ni washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala asema waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an duaihim ghafilun. Waman adallu, Allah anasema hakuna mpotevu zaidi mimman yad'u min duni llahi, kuliko yule anayeomba kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yastajibu lahu, kitu ambacho hakiwezi kumuitikia dua yake. Unaomba kaburi, mtu ameshazikwa, ameshakufa, mtu amekufa na maradhi, hajaweza kujisaidia. Leo wewe unaomba dua kupitia hawa waliokufa, hiyo mizimu sio ya mababu na kina nani. Ingekuwa wanajiweza wangezuia umauti usiwapate. Ndugu zangu katika imani, shirki ni dhambi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala, ili ujue ametilia umuhimu suala la ibada, wala Allah hakubali shirki. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna aya ndani ya Qur'an ametumia dhamiri ya uwingi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani. Sisi, Allah ametumia dhamiri ya uwingi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapofika katika suala la ibada, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Allah subhanahu wa ta'ala anapofika katika suala la kutaja ibada anatumia dhamiri ya umoja, innani ana Allahu. Allah sema mimi ndio Allah, la ilaha illa ana, hapana mola isipokuwa mimi, faabudni, niabudu mimi. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabuduni. Allah sema sijaumba majini na wanadamu ila waniabudu mimi. Ila Allah akitaja utendaji wake anaweza kutumia dhamiri ya ukubwa, dhamiri ambayo inaonyesha kama vile wako wengi, lakini hawako wengi. Ila ikifika katika suala la tauhid, kumpwekesha yeye katika ibada, Allah subhanahu wa ta'ala anatumia dhamiri ya umoja. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu qul innama umirtu an a'budu Allaha wa la ushrika bihi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab. Sikiliza hii aya vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzo wa aya hii Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina atainahumul kitaba, na wale ambao tumewapa kitabu. Akasema sisi tumewapa kitabu, lakini ilipofika katika suala la ibada Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, qul innama umirtu, sema nimeamrishwa, an a'budu Allaha, ni muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala ushrika bihi, Wala nisimshirikishe kwa chochote. Ilaihi ad'u, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala naomba, wa ilaihi maab, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala narejea. Kisha aya zilizofuatia mbeleni Allah akarudi katika hali ya kawaida akasema, wakadhalika anzalnahu hukman arabia, hivyo hivyo Qur'ani tukaiteremsha ikiwa ni ya lugha ya Kiarabu. Lakini ilipofika katika suala la ibada akatumia dhamiri ya umoja kwamba Allah hana masihara katika suala la kuabudiwa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar, makazi yake mtu huyo yatakuwa ni motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi, pindi watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, sio kuhusu sisi, anni, kuhusu mimi, fa inni qarib, waambie mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu dua ya yule mwenye kuniomba pale anaponiomba. Allah hakutumia dhamiri ya uwingi hapo, hataki masihara katika masala ya kuombwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali shirki katika ibada zake. Dua ni ibada, ndugu yangu Muislamu. Ukiwa na matatizo yako mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, swali kwa wingi, angalia wapi umeteleza kama mambo yako hayanyooki, lakini usiende kwa waganga, usiende kuomba katika mizimu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo msiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.